Kwa hiyo aliumba kwa siku sita, lakini alipomaliza kuumba, Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inaeleza. Sasa hapa ndipo tunalenga ya kwamba kwa nini ninyi mnasali Jumamosi na sio Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumbuka ya kwamba tumeumbwa na nani? Na Mungu. Na Mungu ametupatia, aliumba kwa siku sita, lakini baada ya kuumba kwa siku sita akatoa maelekezo. Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Soma mwinjilisti.
Biblia inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Biblia inasemaje? Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Mstari wa 4, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Mstari wa 4. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Mpendwa unasikiliza, hapa ndipo msingi wa kwanza ya kwamba baada ya Mungu kuumba alipumzika siku ya saba. Narudia tena, baada ya Mungu kuumba dunia hii alipumzika siku ya ngapi?
Siku ya saba.
Ya saba. Na Biblia inasema alipopumzika siku ya saba, Biblia inasema katika mstari Mwanzo sura ya pili mstari wa 3 anasema Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Amen.
Baada ya kumaliza hivi anasema hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Kwa hiyo tumeumbwa mimi na wewe tupumzike kama Mungu alivyopumzika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Narudi mpendwa unayesikiliza, naomba ubebe jambo la msingi sana. Ibada ni jambo la muhimu sana. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, siku ya saba alipumzika, akastarehe, akaibariki siku ya saba, akaitakasa.
Amen.
Waingereza wanatumia sanctify. Kwa hiyo akaisanctify, akaitakasa, akaitenga, cease from the work. Yani anaitoa badala ya kufanyia kazi katika siku hiyo, mwanadamu asifanye kazi. Kwa hiyo mwanzo wa ibada ambayo Wasabato wanaienzi ni kupumzika siku ya saba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Mungu wetu alivyopumzika kuomba. Mungu alipumzika siku ya saba na akaibariki siku ya saba.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Kwa hiyo hapa ndipo mwanzo na ruti ya kupumzika. Mungu mwenyewe alishika sabato ya kwanza mwishoni mwa juma la uumbaji. Kwa hiyo sabato ilishikwa na Mungu mwenyewe baada ya uumbaji. Kabla hawajakuwepo Wayahudi. Kuna watu wamesema walioambiwa kutunza sabato ya Jumamosi ni Wayahudi. Yaani Mungu anamuumba Adamu. Nakumbuka Adamu hakuwa Myahudi lakini alimuumba. Alipomuumba akapumzika. Haleluya.
Amen.
Na yeye mwenyewe akawa wa kwanza muasisi muumbaji, akapumzika siku ya saba. Kwa hiyo Wasabato wanaenzi hapa ya kwamba kama Mungu alipumzika, na wao pia wanapaswa wapumzike siku ya saba. Haleluya. Maana wameumbwa na Mungu, na Mungu alivyoumba akaacha kufanya kazi yake. Bado hujanielewa. Mungu aliheshimu. Mungu aliheshimuje zaidi siku ya saba ya juma? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili fungu la 3 tumeona Mungu akaibarikia siku ya saba. Haleluya.
Amina.
Kuna jambo ambalo ni la msingi tunahitaji kulielewa. Siku ya saba Mungu akaibarikia. Kuna watu wamekuwa wakipuuzia jambo hili. Wanasema siku zote ni siku, mwinjilisti.
Ndiyo.
Wanasema siku zote ni siku. Na ukiziona rangi ni sawa. Kana kwamba rangi zote ni sawa. Lakini tunataka kuona katika msingi huu wa Biblia. Biblia inasema Mungu akaibarikia. Haleluya.
Amina.
Siku ya saba akaitakasa.
Akaitakasa.
Kwa hiyo kwa siku zote aliumba, lakini siku ya saba akaibarikia.
Akaibarikia.
Lakini sio kuibarikia, akaitakasa.
Akaitakasa pia.
Waingereza wanatumia akaitakasa, sanctify, kama nilivyosema, hallowed it. Kwa hiyo Mungu akaiweka pembeni. He blessed it. Akaibariki siku ya saba, lakini akaitakasa. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo jambo hili la msingi sana. Maana ya kutakasa ni kutenga kwa matumizi matakatifu. Kwa hiyo sabato ilitengwa kwa matumizi matakatifu.
Matakatifu.
Neno hili latumiwa pia kwa kutangaza, kwa mfano jinsi alivyotumiwa katika Yoeli sura ya pili mstari wa 15. Yoeli sura ya pili aya ya 15. Neno la Mungu nasemaje mwinjilisti? Yoeli sura ya pili aya ya 15. Mungu anaelezaje ili tupanue jambo hili? Kutenga kwa ajili ya utakatifu.
Yoeli sura ya pili,
Yoeli sura ya pili na aya ya 15. Neno la Mungu nasemaje?
neno la Mungu linasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu zenu, kusanyeni kusanyiko kuu.
Ndio. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu zenu, kusanyeni kusanyiko kuu. Inatosha. Mungu anataka tupige tarumbeta na kusanyiko likusanyike. Haleluya.
Amen.
Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu. Tunaona ya kwamba neno hili laonyesha ya kuwa Mungu alitangaza amri ya Sabato kwake kwa Adamu. Nayo Sabato ikawa siku ya mapumziko ya Mungu iliyobarikiwa Takatifu kadri mambo ya uumbaji yadumuvyo, naye yaweza hayawezi kubadilika. Ndiyo ukumbusho wa uumbaji. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Sabato ni siku ya ukumbusho uumbaji.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliibariki. Haleluya.
Amen.
Mungu akatakasa. Haleluya.
Amen.
Mungu akaiweka sehemu na kuitenga rasmi kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Amen.
Labda bado mpendwa anayenisikiliza hajaelewa zaidi. Kwa hiyo Wasabato wanaitunza Sabato hii kwa sababu wanaitunza Jumamosi, wanaamini ya kwamba ni Sabato.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kumwabudu nani?
Mungu.
Mungu, kama Mungu mwenyewe muasisi aliyepumzika siku ya Sabato. Katika kitabu Sabato ni mali ya nani? Katika kitabu cha Kutoka sura 20 fungu la 10. Kutoka sura ya 20 fungu la 10. Tutaanza fungu la 8 twende mpaka fungu la 11 ili twende vizuri. Biblia inasemaje?
Kutoka 20 fungu la 10 anasema, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Sabato ni mali ya nani? 20 anza fungu la 10. Soma fungu la 10, tutaenda huko mbele. Ndio. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Ndiyo. Wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Biblia inaeleza, inasema siku ya saba ni Sabato ya Mungu, sio ya wanadamu, sio ya Wasabato, ni ya Bwana Mungu.
Amina.
Na Biblia inasema hiyo ni siku ya Mungu, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Wasabato wanaamini ya kwamba Jumamosi ni Sabato ya Bwana Mungu. Na ndio maana wanaitunza Sabato kama Sabato ya kumwabudu Mungu, si ya mwanadamu. Narudia tena, sio ya mchungaji ninayesema mchungaji Muhunda, lakini ni ya Bwana. Narudia tena, sio ya mchungaji Peter anayeongea kwenye studio hapa, bali ni ya Bwana.
Amina.
Sio ya mchungaji Muhunda anayeongea hapo katika Big Star na YouTube yake. Hapana, ni Mungu ndiye mwenye mali ya Sabato.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanadamu wameamuriwa waishike Sabato katika kitabu cha Kutoka sura 20 fungu la 8. Mchungaji, hivi wanadamu wameamuriwa kuishika Sabato? Ndiyo, katika Kutoka sura 20 fungu la 8. Neno la Mungu linasemaje mwinjilisti?
Inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Ndiyo, ikumbuke siku ya Sabato uifanye nini?
Uitakase.
Uitakase. Hebu soma mstari unaofuata.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Ndiyo, siku sita fanya kazi, utende mambo yako mangapi?
Kazi
Yote.
yote.
Alafu anaelezaje mstari unaofuata?
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Ndiyo, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Wewe mwenyewe unanisikiliza mpendwa, unasikiliza wa Big Star, wewe mwenyewe siku ya Sabato hupaswi kufanya kazi. Haleluya.
Amina.
Wala mgeni aliyekutembelea siku hiyo asifanye kazi. Haleluya.
Amina.
Wala mtumwa wako asifanye kazi. Haleluya.
Amen.
Wala mtu yoyote aliyoko karibu na wewe, aliyoko kwenye familia yako, siku ya Sabato Biblia imesema usifanye kazi. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji, lakini akapumzika siku ya saba.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapa ndipo tukifika tunaona umuhimu wa Sabato. Kwa hiyo Sabato wanaamini ya kwamba Jumamosi ni siku ya kupumzika, maana Mungu aliumba kwa siku sita, lakini ya saba alipumzika na akaibarikia siku ya saba, akaitakasa siku ya saba. Haleluya.
Amen.
Wakati huu siku ya juma, zamani siku za juma zilihesabiwa kwa hesabu ya majina yaliyotumika siku hizi yaliyotolewa baadaye. Katika kitabu cha Mwanzo Bwana alihesabu siku, siku ya kwanza akaihesabu, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita na siku ya saba. Lakini baadaye kalenda zilipoenda na watu wakakua, wakaendelea kuabudu katika nafasi zao, wengine wakaibua miungu yao, ndipo sasa siku hizi zikapewa majina. Siku ya kwanza ikapewa Jumapili. Haleluya.
Amina.
Na Waingereza wanaita ni Sunday. Narudia tena, au Waingereza au Warumi wakaita Sunday. Ukisikia Sunday maana yake ni siku ya jua.